Haulai in kuntum sadiqin, haya nitajieni majina ya haya vitu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, kutakasika na maovu ni kwako ewe Allah. Malaika wanamwambia Allah, kutakasika na maovu ni kwako, sisi hatuna ilmu isipokuwa ile ilmu uliyokwenda kutufundisha.
Sura ya 21. Hebu twende 107 kwanza, tuanzie pale.
Hii sura ni ya 21.
107 hali sasa itakuwaje hapa?
107.
Maana ndio nashika kabisa, ndio.
Inasema nasi hatukukutuma,
Ndio. Nasi Allah anasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta wewe Muhammad, ila wewe ndio rehema kwa ajili ya ulimwengu mzima.
hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Ufafanuzi, twende.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Enyi watoto nyinyi, tulieni kabisa. Ehe.
Mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Na ehe, hivi Mungu anasema kila mmoja katika mitume Mungu alimleta kwa kabila lake ama taifa lake. Tunaona Yesu kaletwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Teremka. Ehe.
Mtume Muhammad peke yake
Bali Mtume Muhammad yeye peke yake, ehe,
ndiye aliyepewa utukufu
yeye ndiye aliyopewa utukufu, aliletwa katika ardhi
wa kupelekwa kwa watu wote.
mpe.
Ana
Kenya iko na watu,
Eh, iko na watu.
unakubali Kenya iko na watu?
Eh.
Kumbe mtume wa Kenya ni nani?
Ni
Maliza tu, usinionee. Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, si ni kweli?
Eh.
Wewe ni Mwisraeli, si uko Kenya?
Hapana. Eh, mimi
Na Muhammad kaletwa kwa watu, kumbe mtume wetu si nani?
watu wote. Muhammad.
Hebu mpewe kaka mwisho amecheka. Mbona umecheka kaka? Kumbe mtume wetu nani sisi?
Muhammad.
Uko tayari kumfuata? Bado. Hebu sura ya 3:31 Qur'an.
Sura ya 3:31
Kuna vitu natakiwa vipatikane jamani.
kabisa
Kuna kukubali na kuamini, kisha kuna kufuata. Kuamini unaweza amini usifuate. Mfano mimi naamini kwamba Tanzania kuna mama yetu Samia Suluhu, tunaamini, lakini hatumfuati, tuko Kenya, sio?
kabisa.
Lakini tunamwamini. Museveni bado ako Uganda, amekalia pale, hatoki. Tunaamini ni rais wa pale, lakini hatumfuati. Hebu sikiza maneno sasa hapo.
Yes, inasema sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu anao.
Ndio, sema sasa. E bwana, wewe unampenda Mungu kabisa?
Nampenda kabisa kabisa.
Hebu ongea kwa herufi kubwa. Unampenda Mwenyezi Mungu?
Naam, nampenda.
Asante. Mpendelee sasa. Ehe.
Inasema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Ndio. Basi mpe sasa.
Anao.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mnampenda Mungu basi tumfuate nani? Muhammad. Uko tayari kumfuata wewe? Bado. Unamwamini
Namwamini Mwenyezi Mungu.
Muhammad? Umwamini?
Nahitaji ufunuo zaidi.
Anahitaji kufundishwa. Hebu kitabu cha Biblia sasa, Nyakati wa Pili 20, andiko lake la 20, nione kama Ali atalamba maiki hapa. Twende 20:20.
Nyakati ni wa pili 20:20.
Ehe, anasema yeye hamwamini Muhammad.
Ni kitabu kisichokuwa na udhu wala wala.
Sasa tunatembea vizuri katika Biblia, twende tuangalie kitu hapo. Ehe,
Inasema wakaamka asubuhi na mapema,
kuna watu walirauka kawaida, walitoka asubuhi na mapema. Teremka.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Baada ya kutoka wakaelekea jangwa linaloitwa Tekoa. Ndiyo,
Na walipokuwa wakitoka,
walipokuwa wakitoka watu hawa,
Yehoshafati akasimama akasema, lisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana, mwaminini Bwana Mungu wetu, Mungu wenu.
na nini? Na asante, twende. Ehe, ndiyo. Hebu rudia vizuri. Ehe,
Inasema mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
ehe, mpe sasa.
Ana
Unataka kuthibitika mbele ya Mungu?
Naam,
Ili uthibitike, kwanza utafanyaje?
mwamini Mwenyezi Mungu.
Unamwamini Mungu?
Namwamini, sina mashaka kabisa.
Huna mashaka juu ya Mungu kabisa. Kipengele cha pili, twende. Ehe, nini?
Inasema waaminini manabii wake.
Mpe sasa.
Ana
Tuamini kitu gani?
Manabii wake.
Kumbe kila nabii Aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa fundisho la Biblia, itabidi tumfanyeje?
Tumwamini.
Unamwamini Muhammad? Hapo sasa. Sasa hapo ugombane na Biblia. Mimi nakaa kando.
Nahitaji ufunuo zaidi.
Yaani kabla wewe unaamini Biblia?
Naamini.
Huna shida na Biblia?
Sina shida.
Huna mashaka na Biblia?
Sina shaka.
Baada ya kumwamini Mungu, kisha tuamini nani?
Naam. Mitume wake.
Wakitaja mitume, Muhammad yako nje ndani?
Yuko ndani.
Akiwa ndani tumwamini ama tumkatae?
Yuko ndani kwa mujibu wa Qur'an.
Kwa mujibu wa Qur'ani yuko ndani.
Naam.
Ikiwa Qur'ani inasema yuko ndani, tumwamini ama tumkatae? Yaani mtu mkatae Muhammad tu, lakini ikiwa unaifuata Biblia inatakiwa muamini nani?
Mitume.
Na wakitaja mitume, Muhammad naye si mtume?
Mtume
Kwa fundisho la Biblia itabidi tumfanyeje? Unaona? Yaani ikifika kwa Muhammad watu bado hamuamini. Sasa nakupa ofa ukachunguze sana. Hebu Qur'ani sura ya 13 yake 45.
Qurani 13
Ukafanya hizo utafiti na kutuma maeneo, nikuelekeze wapi utamtafuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende kitabu cha Qur'ani sura ya 13 aya yake 43, haraka haraka.
inasema, na wanasema waliokufuru anayo.
Ndio mpe sasa. Kuna watu wanatamka maneno. Hawa watu Mungu anasema wametamka maneno, akawaitaje?
waliokufuru.
Unawajua hao?
Siwajui.
Huwajui. Mpe sasa. Ehe.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ndio. Mpe.
Anayo.
Kuna maneno watu wanasema, wanamwambia Muhammad si nani?
Mtume
Kumbe hawa wanaosema Mungu ameita wamefanyaje?
wamekufuru.
Wewe unamwamini Muhammad?
Nahitaji muda zaidi.
Anahitaji muda. Twende laza, ehe. Yaani mpaka unielewe. Teremka.
Inasema sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi
Ndio. Ehe. Baina yangu mimi Muhammad, baina yenu nyinyi mnamkataa kuwa ni nani?
na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Mpe tena.
Anayo.
Unakubali Muhammad ni mtume?
Bado.
Unahitaji muda?
Naam.
Mpe endelee. Twende. Ehe.
Inasema na pia yule mwenye elimu ya kitabu anayo.
Mpe sasa. Kumbe wale wanatakiwa wamjue Muhammad, sharti wawe nani?
Wenye elimu
Wenye elimu, wasomi. Yaani ukimwona mtu anamkataa Muhammad, kwanza mweke X, si msomi huyo. Wasomi wote wanamkubali Muhammad. Kwa nini? Endelea, twende.
Inasema kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi anayo.
Ndio. Ehe. Teremka. Mpe sasa. Ushawahi kusoma Taurati wewe?
bado.
Unaona? Kumbe si tatizo lako wewe, tatizo ni vitabu hujapitia. Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi. Endelea. Ehe.
Na Injili iliyo sahihi anayo.
Mpe tena. Ushawahi kusoma Injili iliyo sahihi?
Hapo sijui.
Bado. Sio hujui, hujawahi kuiona. Teremka sasa. Ehe.
Inasema na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo anayo.
Ndio. Ehe. Za nane. Mpe sasa. Kumbe wasomi wote wa vitabu wamezipata habari za nani?
Muhammad.
Kumbe ukiona mtu hajamkubali, hajamsoma nani? Muhammad, hajasoma vitabu. Kwa hiyo leo nakutuma wewe kafanye utafiti katika vitabu. Sawa baba?
Naam.
Ukifanya utafiti lazima utamkuta nani?
Muhammad.
Na ukimkuta utamwamini.
Namwamini.
Waislamu mkono juu. Waislamu teremsheni. Ndugu zetu Wakristo, marafiki zetu, hebu nyosheni mkono ikiwa ni Mkristo. Tuko wengi sana. Nataka nitoe ofa kwa mtu mmoja. Huyu kaka mwenye shati ya dukani jeupe, kuja kaka nisalimie. Ofa ya mtu mmoja, achukue zawadi yake kabisa. Hebu kalia kile kiti moja kwa moja kile. Ofa inaruhusu watu wangapi aliye? Maana mtu mmoja peke yake.
Moja.
Dakika zipo. Hebu mpe maiki. Kaka wanakuita nani?
Wanaita Joseph ama Joseph.
Joseph. Joseph ama Yusufu.
Kweli.
Na mbili aya ngapi vile? 104, 104 ama 100, twende 104 wewe, haraka haraka.
100.
Anasema anaitwa Yusuf, ndio.
Inasema wala hawaombi ujira juu ya haya.
Sura ya ngapi?
12:104.
104, 101,
100.
101 Inasema kisha akaomba dua akasema, Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
twende. Mola wangu, ndio, teremka.
Ee Mungu wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Ndio, naam,
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
naam. Sasa hapo ni Yusuf, dua hiyo ya Yusuf,
Anayo
Kweli.
anamuomba Mungu asimtoe roho yake ila akiwa nani?
Kweli. Kweli.
Rudia tena, rudia tena. Anaitwa Yusuf huyu. Hebu msikize Mungu anasemaje juu ya Yusuf. Harakisha.
inasema, ee Mungu wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu.
Ndio.
Inasema wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Twende.
Wakati wa kufa kwangu nifishe
Ndio. Unifishe mimi Yusufu ni mbe.
hali ya kuwa ni Muislamu. Anayo
Unaitwa nani?
Naitwa Yusuf.
Muislamu we?
Bado.
Kuna Yusufu Mkristo?
Ako.
Nani?
Ako sana. Anaitwa baba wa Yesu ama
Haya, tuende kwa swali haraka haraka, maana Yusufu wote Waislamu. Uko na swali la kutuuliza? Haya, uliza haraka haraka.
Changu ni kusema na Yesu mnamtambua kama nabii wa Wakristo?
Naam. Bana Ali, mimi yuko sito.
Kataa.
Yesu mnamtambua kama Mkristo?
Shukran. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yusufu,
Yes.
according to mavitabu zote Qur'an na Biblia, Yesu si mtume wa Wakristo. Wakristo mtume wao ni Paulo, sio Yesu.
Ni kweli sijakataa, lakini katika Wakristo tunamtambua Yusufu kama baba wa Yesu Kristo katika Biblia.
Ndio. Ni kweli, lakini si mtume wa Wakristo.
Kweli sijakataa.
Wewe uhusiani na Yesu kabisa.
Sijakataa.
Kwa hivyo wewe hufai kufuatana na Yesu na kung'ang'ania Yesu na uhusiani na Yesu, rafiki yangu.
Mimi namkubali kama Kristo, kama nabii aliyetumwa kwa ajili ya Kristo kama mimi.
Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa ajili yako kama wewe Kristo, Mkristo.
Nasema hivi kwa kuwa nimemkubali kama mkombozi na Mungu, yani aliyetumwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi zangu, ndiposa namtambua kama mtume ama nabii.
Vizuri. Unasemaje tuulize Yesu kama alitumwa kwa ajili ya dhambi zako?
Naweza angalia kulingana na Biblia tujue aliyetumwa
Asante. 5:31 Matendo. Fanya haraka kijana tumalize. Halafu wewe ni msilimu wewe. Utaniambia kwa hujawahi na Muhammad kwa Biblia na kutolea jina ya Muhammad kwa Biblia na nakuonesha Muhammad usipomfuata lazima uende jehanamu. Fanya haraka kijana.
inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi,
Mungu safi. Safi. Sikiliza huyo Yesu huyo awe mkuu na Mwokozi Yesu
awape Waisraeli toba, Waisraeli awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
wa Kristo. Safi. Na nini? Mpe chombo.
Anayo.
Kumbe Yesu anapea watu gani toba na msamaha?
Waisraeli.
Na wewe si ni mkasee rafiki yangu.
Okay, sijakataa, lakini alipokuwa msalabani na akafufuka, alifufuka kwa dhambi zote kwa wale wanaomwamini.
Yesu we, wewe rafiki yangu wewe, ahidi kesho nitakuja.
Sawa, nitaingia.
Sema Mungu akipenda kesho nitakuja.
Mungu akipenda kesho niko hapa.
Mapema rafiki yangu, kesho ndio saa 9:30 tuko hapa.
Aya.
Tunaenda kuswali sisi kama Yesu.
Sawa, lakini kesho napenda unisomee Isaiah 61 verse 1 ndio tujue Yesu ni nani na ako kwa ajili gani.
Tutasoma zote rafiki yangu.
Sawa, asante.
Wabillahi tawfiki wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu tukaswali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.